Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika chaneli hii ya Dimmo TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe na ukifuatiza kubonyeza kitufe cha kengele ili kuwezesha kupata taarifa pindi ambapo tutakapokuwa tukitupia darasa zetu. Katika video leo nitakuelezea na kukufunza namna gani ambavyo unavyoweza ukaondoa uchawi kwa kutumia dua hii. Namna gani ambavyo unavyoweza ukaondoa uchawi kwa kutumia dua hii. Zimekuwepo video zangu nyingi sana za darsa nikielezea mitishamba. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengi sana wakataka nao wapate njia za kitabu, maana wapate njia za dua, visomo. Kwa hiyo nikaona sasa nianze kuandaa darasa zinazohusiana na masuala ya visomo. Cha msingi na cha muhimu ni wewe kuweza kuandaa vitu kadha wa kadha ambavyo ni muhimu sana uvipate. Cha kwanza ni wewe kuandaa maji ya Zamzam. Andaa maji ya Zamzam, na maji haya usisumbuke sana kwa sababu yanapatikana au yanauzwa katika maduka ya dawa za Kiarabu. Maana ukienda katika maduka ya dawa za Kiarabu ukimwambia naomba maji ya Zamzam utayapata, na kuna vile vichupa vidogo vinaanzia shilingi 2000, 4000 na kuendelea mpaka laki unaweza kupata kwa maji ya Zamzam. Kwa hiyo ukishapata haya maji ya Zamzam, kitu cha pili, andaa maji ya mawaridi 9. Andaa maji ya mawaridi 9. Kwa andaa maji ya Zamzam na maji ya waridi 9. Hivi ni vitu muhimu sana ambavyo inabidi uviandae. Baada ya hapo, andaa na maji ya mto, maji ya mto. Kama ukikosa maji ya mto, basi tumia maji ya mvua. Umeelewa? Kama ukikosa maji ya mto, basi tumia maji ya mvua. Hivi vitu vitatu ni vitu muhimu sana: maji ya Zamzam, mawaridi, maji ya mawaridi 9 na maji ya mto au maji ya mvua. Ukishapata vitu hivi unavichanganya kwa pamoja. Ujazo siwezi kukupangia kwamba utakuwa ni kiwango cha namna gani. Kama una uwezo wa kujaza hata kama ndoo kubwa ya lita 20, wewe jaza. Ni wewe tu uwezo wako. Sababu haya maji yanatumika katika matumizi ya kunywa baada ya kufanya utaratibu wako huu wa kisomo. Kitu cha kwanza ambacho baada ya kuwa umeshaandaa haya maji yako, umeshachanganya kwa pamoja, basi utayaweka kwenye sufuria. Umeelewa? Utaweka kwenye sufuria ambayo ni sufuria liwe jipya kabisa, lisiwe limeshatumika. Kama ni sufuria kubwa ambalo linapika kilo 3, kilo 5, kilo 10, ni wewe. Ukishaweka haya maji yako kwa mchanganyiko huo niliokusha tangulia kusema, basi utakaa chini ukiwa tayari umeshatawadha. Basi utatawadha. Baada ya kuwa umeshatawadha, utakaa chini sasa kitako, huku ukiwa lile sufuria umelizungushia nyudi. Nyudi hizo zisipungue chini ya idadi ya 7. Hakikisha ile sufuria umezungusha nyudi zisizopungua 7. Na kama ukipata nyudi za namna tofauti tofauti ukachanganya, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu nyudi zina faida yake, kwa sababu ni matunda, ni maua, ni miti shamba, ni mizizi, kwa hiyo ina ladha tofauti tofauti au ina harufu au ina manukato tofauti tofauti hizi nyudi. Kwa hiyo baada ya kuzungushia udi, sasa umeshakaa kikao kwa ajili ya kufanya kisomo chako. Taratibu yake ipo hivi. Kitu cha kwanza utafanya fatha kama kawaida, utasoma Suratul Fatiha. Baada ya kumaliza utafanya istighfari kwa uchache wa istighfari, fanya istighfari 100. Kisha utamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi, mara 100. Baada ya hapo utafanya tahlili au utasoma tahlili la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Basi utafanya kwa uchache walau mara 100. Baada ya kumaliza utatia sasa nia yako nini na makusudio ambayo uliokusudia. Yale maji yale ndiyo unayoyasomea. Tuelewane hapo. Baada ya hapo sasa utaanza kufanya utaratibu huu kama niliokwisha. Utaanza sasa kusoma sura hizi. Sura ya kwanza kabisa ambayo inabidi usome, utasoma Alhamdu 70, bi maana Suratul Fatiha mara 70. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanur Rahim mpaka mwisho.
utasoma mara 70. Baada ya hapo utafatiza na Ayatul Kursi, utaisoma nayo mara 70. Baada ya kusoma Ayatul Kursi mara 70, utasoma Suratul Ikhlas, nayo utasoma mara 70. Baada ya hapo utafatiza na Suratul Falaq, nayo utaisoma mara 70. Na kifatiza na Suratul Nas utaisoma mara 70. Nimekwambia, ninarudia, soma Alhamdulillahi Rabbil Alamin bimaana Suratul Fatiha mara 70, na ukifatiza Ayatul Kursi mara 70. Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, utaimaliza mpaka mwisho ukirudia mara 70. Baada ya hapo utasoma qul huwallahu ahadun Allahu samad, basi utaisoma mpaka mwisho nayo kwa idadi ya mara 70. Baada ya hapo utasoma tena qul a'udhu birabbil falaq bimaana suratul falaq, basi utaisoma mara 70 ukifuatiza na suratul nas, qul a'udhu birabbin nas malikin nas, utaisoma kwa idadi ya mara 70. Umeelewa hapo? Baada ya hapo utafatiza na hii aya ikisema hasbunallahu wa ni'mal wakil, mara utasoma mara 100 kwa uchache, ina idadi yake kama 400 na kitu hivi, lakini nakufupishia kwamba utaisoma mara 100, hasbunallahu wa ni'mal wakil, utaisoma mara 100. Hii idadi yake kamili ipo 400 na kitu. Sawa, nitaileta somo lake hii. Hii aya ni miongoni mwa aya ambayo ina miujiza mikubwa sana na inafungua mambo mengi. Somo lake nitaliandaa na nitawaleteeni, kwa hiyo nisichanganye mada kidogo. Kwa hiyo utasoma hii aya, baada ya kufanya hivyo utayapuliza yale maji yako. Ukishamaliza kuyapuliza yale maji yako, basi utahifadhi sehemu iliyokuwa nzuri, safi na tulivu. Kisha sasa utaanza kufanya matumizi ya kunywa, utafanya matumizi ya kupaka hayo maji, na vile vile kwa sehemu iliyokuwa tahara utampa awe anakoga huyo mgonjwa. Hii ni kwa ajili ya kuondosha maradhi ya kichawi, maradhi ya majini. Hii ni kwa ajili ya kuondosha maradhi ya kichawi, maradhi ya majini katika mwili wako. Utafanya dua hii kwa utaratibu huo ambao mimi niliyokwisha kupangia, na kisha ukafanya matumizi ya kuoga, ukafanya matumizi ya kunywa, ukafanya matumizi ya kupaka kama ambavyo niliyokwisha kuelezea. Kwa hiyo kama utakuwa na tatizo wewe binafsi au una mtu ambaye anasumbuka na tatizo la majini na mashetani, dua nzuri hii sana kwa kuifanya kwa utaratibu hiyo. Usisahau kuacha komenti yako kama una swali au maoni, kwani ni kitu ambacho kitakachotupa mwangaza wa sisi kipi na lipi tuweze kufanya kupitia maoni yenu katika chaneli hii ya Dimmo TV. Vile vile tuwezesheni kwa mchango wenu kwa ajili ya manunuzi ya vitu mbalimbali vitakavyoweza kutuendeshea darasa hizi, kwani ninyi ndio wadhamini wetu wa kwanza kabisa katika chaneli ya Dimmo TV. Kama utakuwa unahitajia visomo vya dua, dawa za namna mbalimbali pamoja na tiba za asili, basi waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam, au ukatupigia simu kupitia namba zetu ambazo zipo katika sehemu ya description au katika skrini hapo. Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Wabillahi tawfiqi wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.